Migogoro ya ardhi ni katika mambo ambayo yanachukua muda mwingi sana wa watumishi wetu serikalini katika kutatua. Lakini endapo kila mmoja wetu atajitokeza na kurasimisha ardhi yake, naamini migogoro ya ardhi itaenda kuisha kabisa. Na kwa taarifa hii nimeona tulianza Sererai chini pale Sambarai, ambapo kila mmoja mwananchi wa Sambarai ameshachukua hati yake. Na hapa tumeanza leo kutoa, msihofu wale ambao hamkuchukua, zipo zinakuja, tusingeweza kusimama hapa na kuzigawa zote kwa kila mtu, lakini hati zipo na zinakuja. Sasa ni jukumu lenu kujitoa kama wenzenu wale, kila mmoja ahakikishe ana hati yake. Lakini vile vile kwa vijiji vya jirani vya Chemchemu na Mikocheni, ambapo nimenong'onezwa hapa, vijiji hivi vina migogoro mingi sana ya wakulima na wafugaji. Mwarobaini nao umefika katika mradi awamu inayofuata. Nimeona kwenye taarifa fedha imetengwa kwa ajili ya kwenda kurasimisha maeneo hayo. Kwa hiyo wao wasione wa Chemchemu na Mikocheni kwamba wenzao wamepokea hati, wao labda wameachwa. Hapana. Serikali hii awamu ya sita ni sikivu sana na imeona hiyo ni changamoto kubwa ya wananchi, na Mkurabita itafika kuweza kwenda kurasimisha ardhi ya vijiji hivyo. Kuna maombi nimeyasikia katika risala iliyokuwa inatolewa kwamba Kili Juu hawana ofisi. Naamini mkurugenzi mkuu wa Mkurabita na timu nzima ya Mkurabita imeyapokea na tutakwenda kuyafanyia kazi maombi haya kuweza kuhakikisha kwamba kijiji cha Kili Juu kinapata ofisi. Lakini ndugu zangu, urasimishaji ardhi haimaanishi tunatatua migogoro peke yake. Hii inawapa fursa wananchi wetu kuingia na kupata mitaji. Tumewasikia mabenki hapa yakizungumza kupata mitaji ya kuweza kufanya mambo mbalimbali, mambo ya maendeleo na ambayo yatawezesha kunyanyua kipato cha familia moja moja. Kwa kusema hivyo, tumieni fursa hizi vizuri, fursa za kupata mitaji kutoka taasisi za kifedha. Tusitumie fursa hizi vibaya. Mzee, leo unakuwa umepata hati yako, kesho umefika benki umechukua hela, familia haijui. Ile hela ukaifanyia anasa badala ya kufanya mambo ya maendeleo ya kwako na familia yako. Kesho na kesho kutwa benki inakuja kuchukua eneo, familia inakuja juu. Tumieni hati hizi kwa busara kubwa sana. Inawapa mitaji, lakini hakikisha kabla hujakwenda kuchukua mtaji uwe tayari unajua fedha ile naichukua na naipeleka kwenye shughuli gani. Watu wa huku, Profesa, sina mashaka ni watu ambao mnajua biashara sana. Kwa hiyo mtu hawezi kufanya maamuzi ya ardhi vibaya vibaya. Naamini watu mko makini na mtaitunza ardhi hiyo. Lakini kubwa zaidi ni lazima nilizungumze hapa, baada ya urasimishaji hatutarajii kutoka kwenye vijiji hivi tuone migogoro ya ardhi ikijitokeza tena, kwa maana kila mtu ana mpaka wake, kila mtu ana bikoni yake, kila mtu anajua ukubwa wa eneo lake. Isije ikawa mradi umepita wa Mkurabita, baadaye watu wanaanza kuongozana ofisi ya mkuu wa wilaya, anaanza kusema mimi nilionewa, mimi nilionewa, kwa sababu kuna maeneo hayo yanajitokeza. Wakati unapimiwa eneo lako wewe mwenyewe ulikuwepo. Kwa hatutarajii kusikia tena swala la mtu kwamba kaonewa kwenye ardhi yake. Tunaelewana jamani? Si tunaelewana vizuri? Lakini maamuzi haya vile vile shirikisheni kaya zenu. Kama kiongozi wa familia ni baba, mama, kaa na watoto wajue. Leo na kesho haupo, wajue mipaka yako iliyorasimishwa ni ipi, ili isije ikazua migogoro ya ardhi baadaye. Ndugu zangu, haya yote yanayofanyika na Mkurabita nchi nzima ni katika utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Tuliahidi kwamba Chama cha Mapinduzi mkikipa ridhaa kikaunda serikali, serikali itasimamia urasimishaji wa ardhi kwa wananchi wake na kuwapa uwezo, na hivyo leo tumeonyesha mfano wa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Ndugu zangu Wanakindi, hii ni fursa ambayo serikali imewapatia, basi muisaidie serikali kupata maendeleo.
Kazi hii ilianzishwa toka enzi za uhai wa hayati Benjamin Mkapa, na yeye nia yake ilikuwa sio tu watu kuweka vihamba vyao visiibiwe, pamoja na vihamba kutoibiwa, lakini lazima wapate mitaji kupitia mali hizo ambazo wanazo. Kwa hiyo zoezi la leo naomba mlichukulie kwa umakini wake, ili serikali wajibu wake wa kuwatengenezea miundombinu ya kupata mitaji iweze kufanikiwa vizuri.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.